Kikundi nilianza 2015 na mi sijui nitasema aje.
Tumekopa pesa hata kwa Equity, wengine wamekufa. I rang the other time nikaambia, unataka wakufe ngapi ndio release hizi pesa?
Mimi nimeshikwa mara mingi sana, hata niko na ushungu sana na huyo mama. Siku ya kwanza nilishikwa hakunitoa, ya pili nikashikwa hakunitoa, na mzee wangu alikuwa na pressure akaaga.
Mbona tunafika kwa Equity, sehemu ambapo watu wana matumaini makubwa kwamba pesa zao ziko pale, alafu kesho tunakuwa summoned DCI? Hilo ni swala ambalo limetukera sana, na ndio sababu hao watu wako hapa.
Yale viongozi wenu wamesema hapa haijakuwa reported kwa ofisi ya DCI, na hatuwezi kuchukua hatua yoyote kwa mambo ya mashtaka ya ubadhirifu ya fedha kabla ya viongozi husika kuandika kitu tunaita kwa kimombo statement, stakabadhi zote ambazo zinaweka nguvu yale mnasema kwa mdomo. Kwa mfano, mlichanga pesa kwa ile shirika. Je, kuna evidence?
We have evidence. Na hizo evidence tulienda tukapiga piga picha za hao wenye walikuwa wanaishi kwa hema, tukatumana ng'ambo. Unaona, tukatumana ng'ambo huko kwa huyo mzungu, yeye akiforward na tukaona imeandikwa kwamba received. A CPO was registered to 25,000 to be a member. Hiyo kikundi cha CPO iwe member ya Upendo Welfare, you pay 25, na hizo pesa zote zilikuwa zinatoka kwa hawa. Pesa ikawa imetoka saa hizi, mtu anasema ni mali yangu, it is mine.